Lazima iwe. Wakileta wenzao kuja kuamsha yale mauchawi hayafanyi kazi, wanaambiwa kuna kijana wako au kuna mama mtoto wako au binti yako ya umaskini, kwa jina la Yesu ivunjike leo. Natumia sadaka hii kuvunja ngome, natumia sadaka ya leo kama silaha ya kuvunja ngome za familia. Shikilie vizuri dhabihu yako. Leo najua kuna jambo kubwa sana, na utakuja na ushuhuda wako kwa jina la Yesu. Sema leo, kwa jina la Yesu ninafanya vita na yeyote anayezuia kuinuka kwangu. Leo ninafanya vita na yeyote aliyeshikilia baraka zangu kinyume, kwa jina la Yesu. Kwenye mlima, kwenye miti mirefu, kwenye mapango, chini ya maji, njia panda, kwa jina la Yesu leo ninavunja kwa jina la Yesu. Ziwa Tanganyika, ziwa Victoria au ziwa Manyara au ziwa Nyasa, kwenye mito mikubwa ama milima mikubwa iliyopo hapa Tanzania, kokote mlikojificha, leo ninafanya vita kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, shikilia dhabihu yako. Wengine mtaachiliwa. Kama hautaachiliwa sasa, utanitafuta labda wiki nyingine, lakini leo ikawe ni siku ya nguvu za Mungu kunyesha kwenye maisha yako. Kila kilichozuiliwa kwa jina la Yesu. Anayekuzuia inakumiliki. Ukitaka kutoka inakufanya usinyae. Ukitaka kuinuka unakalishwa. Ukitaka kunyanyuka unakalishwa. Ukitaka kuinuka unakalishwa. Kwa jina la Yesu, mashujaa wote kama Gideoni lazima watoke na kwenda kutimiza kusudi la kuzaliwa. Shikilia dhabihu yako vizuri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio maana tunawaambia ni vizuri kujifunza kuwa na dhabihu nzuri kwa ajili ya matukio. Leo dhabihu, na utaona kinachozaliwa kwenye mambo yako kwa jina. Nitakase na mambo, kuomba rehema kwa Bwana, kuomba kutakaswa na mambo ya siri. Chukua dakika chache, maana bila hivyo hautapokea vitu vya mbinguni. Mambo ya siri, Yesu, mambo ya siri usirudi nayo, usikae nayo, yatakuzuia mwenyewe. Yesu, pe Yesu mambo ya siri. Ndiye Yesu, naleta kwako jambo fulani, nalileta jambo fulani. Yaani kuona aibu kwako hakuna kitakachobadilika. Nasema watu hao niabudu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali. Unatakiwa useme kutoka ndani, wala usiogope jirani yako anasikia. Mambo ya siri, mruhusu mtu wa ndani aseme mbele zake Yesu, na Yesu anaangalia moyo, anasema, anaangalia ndani. Hata kama huku nje hautaongea, so, ni mzinzi, haya ni mambo ya siri. Mimi ni mwizi, haya ni mambo ya siri. Nina tamaa mbaya, anzia ndani, sio nje. Na ndani ndio unaweza kusema kweli kuliko nje. Mwovu, najua maisha yangu, najua mawazo yangu, nitakase na mambo ya siri. Hata kama ulitoa mimba, haya yote ni mambo ya siri. Hata kama ulidanganya mume wako kwamba ni mtoto wake, kumbe hayo yote ni mambo ya siri. Yuko mwenye kusamehe, mmoja tu. Mwambie huyu niko mbele zako. Hii inakufundisha maombi yanayoleta matokeo, kwa sababu ndani ndio kunaposema zaidi kuliko mdomo. Na toba huwa inaanzia ndani. Jana nilifanya hivi, Bwana umesema nije kwako, mwenye kusumbuliwa na kuelemewa, nimekuja Wako, nitakase na mambo ya siri, nitakase na mawazo ya siri, nitakase na hiki na hiki, nitakase na hiki na hiki, hata yale nisiyoyajua. Anza na yale unayoyajua, mwambie Yesu, nitakase na hili jambo. Nje na hapo hautapokea majibu. Asiyejua mengi, asiyejua hata aliyekuzaa, mambo ya siri, umefanya nini kwa siri? Mwingine alimuua mdogo wake kwa siri, ila Mungu wala hakutubu. Angetubu angesamehewa, angesema, Baba wa mbinguni nisamehe, mimi nilifikiria ni siri.